Kwa majina ni Jackson Mulingi Wambua, the area assistant chief, Mathiakani sub-location. Nilipata ripoti ya kwamba kuna mwalimu ambaye amejitia kitanzi ambaye anasomesha shule ya Nyonge Primary School kupitia kwa naibu wa mwalimu. Manake mwenye alianga ni mwalimu mkuu huyo mwenye alijitia kitanzi. So nimefanya upelelezi nijue ni nini haswa kilimfanya ajitie kitanzi, lakini bado sijapata ripoti kamilifu ya kuhusu ni nini haswa kilifanya yeye ajitie kitanzi. Lakini tutaendelea na upelelezi na labda tutapata tu habari tujue ile ilifanya ajitie kitanzi.
Na kazi inaonekana hapo.
Mwalimu hajakaa pale shuleni sana, alikuja wakati wa delocalization, nafikiri amemaliza tu tuseme mwaka mmoja, na amekuwa akikaa vizuri na community. Sijawahi pata habari yake kuhusu mambo mabaya. Ni mwalimu mzuri, na hata wale watu ambao tunafanya kazi na wao kule, watu wa community policy na village elders, sijapata habari yake mbaya. So tumekuwa tukikaa naye vizuri, na siku ya mwisho yenye tulionana naye ni siku ambayo alikuwa anafanyisha mtihani wa KCPE pale Ese Primary School. Hiyo ndio siku ya mwisho yenye tulionana na mwalimu, tukaongea naye, sikusikia jambo libaya juu yake ama sikusikia kama ako na mambo mabaya. Sasa sina ripoti ingine hapa katikati ya kuhusu mwalimu.
Okay.
Kwa majina ni Esther Munyoki. Si tuko na huzuni kwa sababu mwalimu alituacha. Twaomba serikali itafutie mwalimu mwingine kama huyo, kwa sababu alikuwa ameanza kuinua watoto. Tuko na huzuni mwingi kama wazazi wa Anyonge.